Tukiendelea na utaratibu wetu wa kuangalia miradi mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo leo hii tumebahatika tena kutembelea katika moja ya kambi za Jeshi la Kujenga Uchumi zilizopo katika mkoa wa Kusini Unguja. Leo hii tupo katika kambi ya JKU Bambi Matola ambayo inajishughulisha na vilimo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo cha tungule, kilimo cha pilipili boga, matikiti, mchicha na vilimo vingine mbalimbali. Mtazamaji, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi linavyochukua hatua za maksudi katika kuimarisha kilimo hichi cha tungule hususan katika kambi hii ya Bambi Matola. Kwa kuwa Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu kubwa la kuimarisha kilimo hususan kupitia kambi zake mbalimbali. JKU Bambi Matola inajishughulisha na vilimo hivi hususan vya tungule, pilipili boga lakini na matikiti. Hapa tunaye mkuu wa kambi ya JKU Bambi Matola, Afande, ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani kambi yake imejiimarisha katika masuala mazima ya kilimo.
Kwa jina naitwa Captain Suleiman Benjamin, ni mkuu wa kambi wa JKU Bambi Matola. Kambi yetu ya JKU Bambi Matola inajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo cha mboga mboga zote aina zote. Kwa kipindi hichi tumelima tungule, pilipili boga, mchicha na mazao mengineyo. Kwa kilimo cha tungule tumejikita zaidi kutokana ni zao ambalo linatumika sana na wananchi. Pia soko lake linakuwa lipo kwa wingi, hata kama kipindi hichi tungule ni nyingi, ila soko lipo pia.
Labda tukija kwa upande wa vijana, tumeona mkitoa elimu ya stadi mbalimbali za kazi hususan kwa masuala ya kilimo haya. Labda je, mnawasaidiaje hawa vijana katika kujiimarisha na kilimo hichi ili wanapotoka waweze kujiajiri wenyewe na kuacha ile dhamira ya kutegemea wazazi katika swala zima la utegemezi?
Sasa kuhusu vijana, kwa kweli vijana wanatusaidia sana na ndio nguvu kazi yetu, na katika kuwatumia wamepata mafunzo mbalimbali mpaka kipindi hichi, yani washajua mambo yote ambayo yanahusu kilimo. Kwa hiyo na hakika hata wakitoka watakakoenda hawatoenda kuimba kuhusu issue ya kilimo.
Tungule hizi tumeona zikiimarika zaidi hususan kwa Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia kambi hii ya Bambi Matola. Labda kuna utofauti gani? Kwa sababu tumeweza kuzungumza na wananchi, wanasema kwamba JKU wanapolima inakuwa maslahi yanakuwa zaidi. Labda ni mbinu gani ambazo mnazitumia ili mradi kufikia hivi kuzaa kwa kiasi kikubwa?
Kuhusu kilimo hichi cha tungule, kikubwa kinachofanya zao hili lionekane ni bora, kwanza ni maandalizi. Inatakiwa wakati unataka kulima zao hili ujiandae kwa pembejeo zote, ili inapotokea maradhi pengine unahitaji mbolea zote uwe nazo store ili kwa kuweza kutumia. Kwa hiyo hiyo ndo sifa moja ambayo inafanya tufanikiwe katika zao hili, ni kuwa na pembejeo zote kwa wakati wote. Yani wapo wananchi ambao wanakuja wanataka msaada wa kufahamishwa, anakuwepo bwana shamba anawafahamisha. Wengine wanakuwa ni wataalamu wanakuja kuangalia tu pengine kutushauri, tunakuwa tunafanikiwa kwa upande mwingine.
Labda tukija katika swala zima la soko, tumeweza kuona wananchi wakija kununua hizi bidhaa za tungule na bidhaa nyingine ambazo zinapatikana hapa. Labda unawaambia nini wale wananchi ambao kuwa hawana uelewa au hawajapata fursa ya kuweza kufika hapa katika kambi yetu hii?
Kwa wananchi ambao wanahitaji zao hili tunawakaribisha. Wapo wenzao ambao wanakuja kila wanapohitaji. Nafikiri wasiwe na oga, kwa sababu ni eneo la kambi, sisi tuko kibiashara, mambo yetu ya kikambi yatabaki kuwa na kambi, lakini kibiashara wao waje tu, tutawauzia.
Wapo wananchi ambao hawana hamasa ya kuwaleta vijana wao ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa dhamira tu ya kuweza kujifunza stadi mbalimbali za kazi na kuweza kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya ajira. Labda kwa upande wa vijana ambao hawajapata fursa au hawajapewa fursa na wazazi wao kuja kujiunga hapa, unaambiaje?
Mimi nawasihi wazee wote, vijana wao ambao washamaliza shule wana sifa ya kujiunga na JKU waje Wajiunge ili waje wapate fani mbalimbali, na watakapomaliza wataona faida yake. Bado tuna changamoto ya mambo ya visima, kwa sababu ni bado tunataka kuendelea mbele, hivyo tunahitaji visima zaidi kwa ajili ya kuendelea umwagiliaji.
Tukija kwenye masuala ya hichi kilimo cha tungule, tumeona ukitumia drip irrigation ambayo ndiyo sehemu kubwa ya kilimo chako hichi. Labda kwa wananchi unawaambia nini katika kutumia kilimo cha kisasa na kuondokana na kile kilimo cha zamani cha kutegemea mvua? Inawezekana miongo inabadilika, kwa hiyo changamoto hii ya masuala ya maji kupitia kilimo hichi cha drip irrigation unalizungumziaje kupitia kambi yako hii?
Kuhusu sistimu hii ya umwagiliaji, sistimu hii ni nzuri kwa sababu inakuwa mmea unapata maji kwa uhakika kuliko ile kumwagilia pengine kwa kikombe au ndoo. Kwa hiyo nawasihi sana, ni harama kidogo kuunda muundo, lakini wafanye hivyo japo eneo dogo, afu baadaye wataendeleza tu, kwa sababu hii njia ina faida yake. Mtu mmoja tu unaweza kuhudumia eneo kubwa kwa kutumia sistimu hii. Kwa hiyo ni sistimu nzuri, wajaribu kuitumia.
Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia kambi hii ya Bambi Matola inavyochukua jitihada za maksudi katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye anatoa wito kwa wananchi, taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi kuwa wabunifu katika masuala mazima ya uzalishaji mali. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi linavyochukua jitihada za maksudi katika kuhakikisha linafanya vizuri hususan katika uzalishaji wa kilimo hichi cha mboga mboga. Pia tunaye bwana shamba ambaye ataenda kujitambulisha, lakini pia na kuelezea ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia mashamba yake haya ya Bambi Matola yalivyochukua jitihada za maksudi katika kuhakikisha yanaimarisha kilimo. Tuende kumsikiliza.
Jina langu Ramadhan Juma Ramadhani, Sergeant kambi ya Bambi Matola. Shughuli yangu katika kambi hii ni ushauri wa kilimo au kwa jina tulilozoea bwana shamba. Katika kambi hii sisi tunajishughulisha na mambo mengi ya kilimo kupitia mboga mboga kama zinavyoonekana, tukianzia na masuala ya tungule, pilipili boga, matikiti, Chinese, spinach, yani na mengi na mengineyo. Hapa sisi katika kambi yetu tunajishughulisha kulima katika eneo hili. Tukiingia katika masuala ya masoko, masoko mpaka hivi sasa kwa kweli hayatupi shida, kwa sababu wanakuja wanunuzi huku huku na sisi wenyewe tunapeleka katika maeneo ya biashara kuwapelekea wateja ambao watakuwa hawezi kufika huku, tunawapelekea. Yaani kiufupi tuna supplies na tunafanya biashara vizuri tu. Mpaka hivi sasa soko kwetu halijawa tatizo. Tukiingia katika masuala ya kilimo hichi, katika masuala ya kupata kulima kwa njia ya drip, hii ni nzuri zaidi kuliko ile ya kumwagilia kwa mkono, kwa sababu inamwezesha mkulima hata awe peke yake, ana uwezo wa kulima eka nzima kuimiliki kwa swala la kilimo cha drip, tofauti na swala la mkono, kwa sababu swala la mkono kwa eka itakuwa ni vigumu kumwagilia kwa maji tofauti na drip, kwa sababu kama inavyoonekana mfumo huu hapa tayari umeshafunga drip zako hizi, basi una uwezo wa kumwagilia kwa mtu mmoja tofauti na watu kuanzia kama watano. Na hii inamwezesha mwananchi kufanya vizuri tofauti ya ile ambayo tumezoea ya kumwagilia kwa mkono, kwa sababu ukishaweka miundombinu hii una uwezo wa kumwagilia muda wowote, iwe mchana, iwe usubuhi, iwe jioni. Halafu hii inaondoa magonjwa mengi ya kumwagilia kwa mkono, kwa sababu unapomwagilia kwa mkono mtu unakuwa unamwagilia juu kupitia majani, hata ikafika kufikia katika maeneo ya shina, basi tayari umeshasababisha magonjwa mengi Ya ukungu, vairasi, yani kwa kweli inakuwa shida. Lakini unapomwagilia kwa drip inakuwa yale maji yanakwenda zake moja kwa moja kwenye shina na hayawezi kuathiri sehemu nyingine yoyote. Na tukipitia katika masuala ya vijana wetu, ili tumeweka kama shamba darasa kuwafunza vijana wetu stadi mbalimbali ambazo zitaweza kuwafanya baada ya kumaliza muda wao kuweza kwenda kujiwezesha wao wenyewe na kupata kile ambacho kinastahiki vizuri, tofauti na ambapo atakuwa yeye hakuja hapa. Sisi kama JKU tuna stadi nyingi za kuwafunza vijana kujiwezesha kiuchumi, kama masuala ya umeme, masuala ya kilimo, masuala ya kutoa mafunzo ya kijeshi na mengi mengineyo. Sasa mimi nawashauri kwamba vijana waje katika jeshi letu la kujenga uchumi wapate maendeleo ya kujiendeleza kimaisha, ukitofautisha na kukaa kwenye vijiwe kutafuta vitu ambavyo wao haviwahusu au kuharibu malengo yao kinyume na taratibu ambazo tunazo Wazanzibari. Nikaenda katika masuala ya changamoto katika kilimo chetu. Changamoto zipo nyingi, hasa katika masuala ya kama matrekta. Kwa hiyo tunaiomba serikali itupatie matrekta katika jeshi letu la kujenga uchumi, ili tunapotaka kufanya shughuli zetu za kilimo kwa muda mwafaka tufanye pale pale, na kinyume na ile ambapo tunahitaji sisi tunataka kulima, tunakwenda kwa wenzetu Wizara ya Kilimo tuwaombe matrekta yale waje tusaidie, na wakiwa na shughuli zao, hata wakija na kwa sisi ule muda unakuwa ushapita. Kwa hiyo inakuwa changamoto nzito sana. Kwa hiyo naomba serikali kupitia jeshi letu la kujenga uchumi itusaidie matrekta ili tuende sambamba na ile kasi ambayo inatakikana kupitia alohitaji Mheshimiwa Rais.